Karibu sana mpenzi mtazamaji, ambaye tumekuwa karibu kila siku tunakutana hapa katika kipindi hiki kizuri kwa ajili ya kupata neno la Mungu na kujifunza mambo mengi kuhusiana na ulimwengu kwa ujumla, kwa sababu mara nyingi huwa tumekutana na watumishi wa Mungu ambao siku zote wanakuwa wako hapa wakitufundisha mambo mengi, na wengi wakiwa na shuhuda mbalimbali kwenye maisha yao kabla ya kuokoka. Wengi walikuwa kwenye maisha ya upande wa pili, kwa maana ya kuna uovu fulani waliwahi kuufanya, lakini kwa mkono wa Mungu anawaokoa na kuwaweka huru, na miongoni mwao wanakuwa watumishi. Kwa hiyo leo pia tunao bahati, tumekutana na mtumishi wa Mungu hapa, naye pia ana ushuhuda. Kabla ya hapa alikuwa ni mganga. Kwa hiyo atatuelezea mambo mengi kipindi hiko mpaka sasa na huduma yake na kila kitu kinavyoendelea. Mtumishi wa Mungu, Bwana apewe sifa za uzima.
Amina. Ni njema kabisa baba.
Hapa panaitwaje?
Hapa panaitwa Kunzugu.
Kunzugu. Ni wilaya gani?
Hii ni wilaya ya Bunda, kijiji cha Kunzugu.
Sawa. Sawa. Labda labda sababu kuna watu wengine hapa kwa mara ya kwanza ndio wanakuona.
Sawa.
Nafikiri ni miongoni mwa watu wengi kwa sababu tunaona wako watu mpaka nje ya nchi wanatazama. Kwa labda utambulisho wako kamili.
Ndio. Utambulisho wangu mimi naitwa Yohana Sanya. Nimeokoka, nampenda Yesu, lakini kabla ya hapo kuzaliwa kwangu nilizaliwa wilaya ya Magu, kijiji kimoja kinaitwa Bugatu.
Amen. Sawa.
Kuna nilizaliwa pale na wazazi wangu pia ni wazaliwa wa kule, lakini kufika wilaya ya Bunda manake walikuja sisi tukiwa watoto wadogo wadogo ndo tukawa tumefika huku.
Sawa.
Kwa mpaka hapo tupo sasa kwenye hii wilaya ya Bunda.
Amina, amina. Sawa, labda kwa kila kitu huwa kina sababu na huwa kina mwanzo.
Ndio. Ndio.
Turudi nyuma kwenye maisha yale mengine kabla ya kukutana na Mungu na kuwa mtumishi.
Sawa.
Yale mambo yalianzaje na vitu vimeanzaje hata kwenye historia labda kiukoo na familia?
Aha, sawa. Kabla ya kuokoka, manake maisha tuliyokuwa nayo ni maisha ambayo ni ya upande wa pili. Tunaweza tukasema ni maisha ambayo ya kutokumjua Mungu. Sasa manake chanzo cha mpaka kuja kumjua Mungu, sisi wakati tukiwa watoto wadogo na wadogo zangu sasa, manake wazazi wetu walikuwa wanapenda sana kujishughulisha na masuala ya madawa, waganga wa kienyeji. Lakini chanzo kabisa baba aliwahi kurogwa.
Sawa.
Manake baada ya kuwa amerogwa aliparalyze kuanzia humu kiunoni hapa. Sasa kuja huku mpaka miguuni mawasiliano hayakuwepo.
Sawa.
Manake kutokea hapa kuja huku juu ndio sasa akawa na mawasiliano.
Sawa.
Sasa nilipofika hivyo ilikuwa ni mwaka 2003 ndio akawa ameupata huo ugonjwa.
Sawa.
Na chanzo cha kupata huo ugonjwa manake baba aliwahi kumiliki hela akiwa fedha, yani manake mali tu ni short kwa ujumla, kwamba alikuwa ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa.
Fedha. Sawa.
Naona alimiliki tunaweza tukasema ardhi pamoja na mifugo, na akawa mkulima mkubwa.
Sawa. Sawa.
Kwa maana yake uwezo alikuwa nao mkubwa. Sasa na maana ni tajiri.
Tajiri tuseme kwa maeneo aliyokuwepo.
Hata sisi wenyewe tulikuwa tunaishi maisha ambayo kwa kweli yana raha yake. Unajua mkiwa mna uwezo kwa kweli kuna namna fulani ambao watoto mna enjoy, lakini ikiwepo shida kuna namna fulani mnayopitia magumu.
Kweli. Sawa. Sawa.
Sasa maana yake ilipofikia sasa hatua anaendelea na zile mali, watu wengine hawakupenda.
Sawa.
Kwa hiyo ikafika hatua sasa akarogwa, manake kuanzia sasa hapa kiunoni kwenda huku chini mpaka kata mawasiliano.
Sawa.
Ilikuwa ni siku moja wakati baba ameenda center na karudi, alikuwa anapenda kurudi kwenye mida ya saa 1 jioni, saa 2. Sasa aliporudi siku hiyo aliwahi kama kwenye saa 12:30 hivi, akawa anamuita mama.
Sawa.
Mama Yohana, Mama Yohana. Mama akaitika, alikuwa jikoni. Alivyoitika akaja, kuna shida gani? Akasema miguu inawaka moto.
Sawa.
Sema miguu inawaka moto, tafadhali nileteni maji ya baridi. Sasa ndo mama ndani kulikuwa kuna mtungi, alikuwa anapenda sana kupoza Maji kupitia mtungi.
Sawa.
Ulikuwa unapoza sana, maji yanakuwa ya baridi. Sasa mama alichokifanya, akaenda akamimina yale maji ya kunywa kwenye mtungi, akayaweka kwenye ndoo, alafu akaleta kiti, baba akakaa, akawekamo ile miguu.
Sawa.
Lakini bado akawa anasikia kwamba miguu inafanyaje? Inawaka moto.
Sawa.
Kwa mama ilibidi akimbie. Alivyokimbia kwenda kwa makaka zake na baba kwenda kuambia.
Mm. Sawa.
Sasa akawa amewaeleza, baada ya kuwa amewaeleza wakaja. Sasa wakaja watu wawili, kaka yake na baba, lakini pia na mdogo wake mmoja.
Sawa.
Kwao wakamshika, wakasema nishikilieni. Sasa baba mkubwa akawa upande wa kulia, mkono wa kulia, akamweka baba huku, manake sasa baba huu mkono wake ndo akaweka kwenye kichwa hivi, naona kwenye shingo, na huku tena kwa upande wa pili akaweka tena kwenye shingo ya nani, ya mdogo wake.
Ndio. Sawa.
Sasa wakamuinua kwa namna hiyo akasimama.
Ndio.
Naona alivyosimama sasa akasema bado miguu inakosa nguvu.
Nguvu.
Sasa wakaanza kukimbia sasa kwa waganga, naona, ili kwenda kujua tatizo ni nini.
Sawa.
Kwa baada ya kuwa amefika kwa waganga akaambiwa sasa tatizo, chanzo kinachoonyesha, kwa sababu najua ukuu wa giza unayo, tunaweza tukasema una uwezo wa kujua nini chanzo ambacho kimefanyaje, kimetokea.
Imetokea.
Sababu kuna pepo fulani ambao huwa wanaagizwa kuangalia toka mpaka alikotokea chanzo ni nini.
Sawa.
Unaona?
Ndio.
Sasa wakaja wakabaini kwamba shida amerogwa kwa sababu ya mali zake.
Sawa.
Sasa ndio hapo sasa shida zilipoanza kuingia kwenye familia yetu.
Mhm.
Unaona, kutoka maisha ya flat tulikuwa tumeyazoea, tukaingia kwenye maisha ya shida.
Ndio.
Sasa ndio wakaanza kutembea kwa waganga. Waganga wanahitaji kuku mweupe, wengine kuku mweusi na mweusi asiye na baka lolote, wengine kuku mwekundu asiye na baka lolote. Tulikizi vigezo, na katika mali zote za baba, ng'ombe wote aliyokuwa amewafuga, alipenda sana ng'ombe wekundu na akapenda sana ng'ombe wa rangi ile ya mabaka mabaka.
Mm. Sawa.
Manake weusi sikumbuki kama tulikuwa na ng'ombe mweusi.
Mm.
Sasa alihama waganga na waganga. Kwa mimi sasa huo mwaka wa 2003
Mhm.
kuja 2004 nilianza shule.
Sawa.
Nilianza shule ya pale pale kijijini Bugatu.
Mm.
Nikaanza shule darasa la kwanza, wakanipeleka. Sasa nilimekaa mle shuleni, nilisoma kama miezi 6. Baada ya hapo tena nikatolewa.
Mm.
Nilivyotolewa manake niende kula aliko baba nikamsaidie, kwa sababu alikuwa anahitajika mtoto wa kiume, ili pale ambapo baba anapohitaji kwenda kujisaidia, najisaidia kupitia poti.
Sawa. Sawa.
Mapoti haya sasa mimi ndo nachukua lile poti naenda kukitupa kila kinyesi narudi. Kwa hiyo nikawa nimekatishwa tena masomo kwa mfumo huo.
Sawa.
Sasa nikaendelea sasa huku mali, tuseme kwamba mama naye akawa anapambana mme wake arudi kwenye ile hali ya kawaida, na muda wote yuko karibu naye, huku anahangaika na sisi sasa, na mama yake mzazi na baba ndio alikuwa anaonyesha ukaribu sana wa kutosha.
Ya kawaida. Mm. Mhm.
Maanake kulikuwa kuna ndugu ambao wanaambiwa, kwa sababu tuliwahi kwenda mganga mmoja, nitamhifadhi kwa jina.
Mm.
Tulipofika pale akamwangalia akasema anahitaji ng'ombe mweusi.
Sawa.
Yule ng'ombe mweusi kwetu hatuna.
Sawa.
Sasa ndugu walioambiwa tena wakauze yule ng'ombe, alafu waje sasa, yani wakauze ng'ombe wengine ili wabadilishe wanunue nani?
Mweusi.
Mweusi.
Mm.
Sasa wale ndugu ndio sasa wakawa wanatumia mali vibaya, kwa sababu mtu anaenda kuuza ng'ombe, baada ya kuuza mmoja akanunue mmoja, anauza ng'ombe watano anaenda kununua mmoja. Kwa fedha zingine hamwezi mkaziona.
Mm. Sawa.
Kwa ghafla mali zikaanza kuteleza hivyo, zikaanza kuteleza hivyo.
Mm.
Baba alienda mpaka waganga 13.
13.
13, manake kwa kila mganga anakaa hapo zaidi ya mwaka na sehemu.
Mm.
Manake huo mwaka na sehemu wanatafuna, kwa sababu kila anapotaka kutoka mganga yule anakuwa kama vile ametambua.
Mm.
Anakuja anamwambia nimekuota umetembea, kuota umesimama.
Mm.
Sasa anaona tena kuna matarajio, mafanikio kwamba kama wameniota maana yake naweza nikafanyaje?
Matumaini. Okay. Nikasimama.
Nikapona.
Mm.
Kwa mimi nikiwa naye na nikiwa na ukaribu naye sana.
Mm.
Kwa hata mitambiko ilipokuwa inafanyika, mimi ndio asilimia kubwa nilikuwa naifanya kwa sababu nipo badala yake.
Mm. Ah, sawa.
Nikiwa mdogo hivyo hivyo, kwa manake naagizwa kama ni kuku naambiwa shikilia, haya peleka hivi.
Mm.
Nakumbuka ilipofika kama sikosei 2007, 2007 kama sikosei, nilikuwa nimesha ongeza ongezapo kaumri.
Mm. Sawa.
Nilitumwa kwenda kufanya tambiko moja ambalo nilifaulu. Sasa yule mganga akaona kabisa huyu
Mm.
kuna kitu cha ziada ndani yake.
Mm.
Sasa walinituma tambiko moja nipeleke dawa kwenye kisima.
Mm.
Kule vijijini huwa kuna mabwawa fulani hivi makubwa.
Sawa.
Sasa na yale mabwawa unakuta watu wanachota maji ya kunywa mle, wanapeleka, wengine wanachota ya kutumia kama kuoga, kupikia, kufulia, kadhalika na kadhalika.
Mm.
Lakini sasa mimi nikatumwa nipeleke nikaweke dawa kwenye yale maji ambayo wengine wanatumia.
Ambao wengine wanatumia. Mm.
Na ile dawa masharti yake ni kwamba ukienda nayo manake usigeuke nyuma, yani usiongee na mtu wa aina yoyote.
Sawa. Mm.
Sasa na maana wewe inatakiwa uende upenye, hata kama mtu atakuongelesha, hata kama ni ndugu, hauko tayari kuongea naye.
Mm.
Ukishaongea naye tu manake kuna madhara yanakupata.
Sawa.
Sasa nilikuwa makini sana, nikakamata ile dawa nikaenda kupeleka.
Mm. Mhm.
Sasa wakati napeleka, kulikuwa kuna kanjia panda kadogo, kuna vinjia ambavyo vinapita pita tu mitaani, vingine ni vidogo vidogo.
Ndio. Ah.
Nikapita pale.
Mm.
Sasa wakati naenda kulikuwa kuna kaumbali kidogo pale ambapo nilikuwa naenda ni kama kilomita 1 au na point hivi.
Sawa. Ndio.
Nikakutana na rafiki yangu. Sasa nilipokutana na rafiki yangu, na masharti huwezi ukaongea, huwezi ukazungumza naye.
Sawa.
Akaniita, Yohana, Yohana, Yohana. Na mimi nimekaza tu.
Mm.
Sasa unajua watu huwa tuna ile hali ya kuhisi.
Yeah.
Nilivyompita nikawa nahisi kama ananifuata. Sasa mimi nilichofanya nikachomoa mbio ili kutimiza yale nini masharti.
Usiharibu.
Aya, mbona unanikimbia? Niko spidi, yani naendelea kuomba jamani, huyu mtu asije akanipata akaniharibia.
Mm.
Kwa nilipofika pale nikafanya ile mitambiko, nikazika kwenye udongo ile dawa, na baada ya hapo nikarudi.
Mm. Sawa.
Niliporudi mganga akaangalia kwenye kioo chake kwamba kama kuna sehemu ambayo nimekosea masharti.
Sawa.
Akaniambia umefanya vizuri sana. Na umefanya vizuri.
Okay.
Sasa tokea hapo, yani mganga akaanza kuniamini, japo nina umri mdogo, lakini namna nilivyokuwa naweza kuperform kushika yale masharti akaniamini.
Mm. Sawa.
Sasa ndo akaanza kuwa ananiagiza njia panda, naona ananiambia chukua hili panga, geuka uangalie mashariki.
Sawa.
Nikigeuka nikiangalia mashariki, ananifundisha kuomba kwa maneno fulani. Sasa hivi nimesahau kidogo, siwezi nikayazungumza yote kwa sababu yalikuwa ni ya kipepo.
Sawa, sawa. Sawa.
Kwa unazungumza alafu anakuambia angalia magharibi, napo unaangalia unazungumza ukiwa na ile panga.
Mm.
Alafu baada ya hapo anakuambia sasa nenda njia panda. Alikuwa ananipa kichupa fulani hivi kidogo kina dawa. Nikienda njia panda maana yake nakata kwa njia ya msalaba.
Sawa.
Kwa ile panga nainua, nakata hivi, navuta, alafu nakata tena na huku nafanyaje?
Mm. Unavuta.
Navuta. Sasa nikishavuta hivyo kile kichupa nakifunua, nanyunyizia dawa, nanyunyizia na huku.
Mm.
Mwanzoni sikujua ina maana gani.
Ndio.
Sikujua ina maana gani. Sasa ninaponyunyiza hivi kuna maneno ambayo wameshanifundisha nifanyaje? Niyazungumze, nayazungumza.
Sawa.
Sasa nikitoka hapo, wiki inayofuata wateja pale ni wengi sana kwa yule mganga.
Mm. Baada ya kufanya hivyo.
Baada ya kufanya tu hivi.
Kipindi baba yuko wapi?
Sasa baba yuko hapo hapo kwa mganga sasa.
Ah, sawa.
Na huyo mganga alikuwa kama mganga wa tisa.
Sawa.
Wa tisa miongoni mwa waganga 13.
Sawa.
Wa tisa.
Mhm.
Na pale ndipo alikaa muda mrefu sana. Sasa na mimi ndo nikaanza kujifunzia hapo mambo mengi.
Ehe.
Kwa hiyo nikaanza kufanya hivyo. Nikirudi anamulika tena kwenye kioo chake, anakuta niko vizuri, nimefanya vizuri.
Mm.
Akaniambia, kijana, kuna jambo la ziada kwako.
Mhm.
Unaona, kuna jambo la ziada.
Ndio.
Na mimi sasa nikawa naona kama ni neema, kwa sababu unapokaa na mkubwa alafu kapata kibali kwake, unaona kuna neema fulani.
Unaona kama bahati
Naona, nikawa naona ni neema. Sasa nikaongeza bidii sana na uaminifu wa kutosha.
na uaminifu.
Kila anaponiagiza nakuwa na bidii, lakini ndio nikuja kugundua siku zimeenda kwamba ina maana gani ile panga kuchaniza hivi.
Sawa.
Unajua kuna njia panda hizi kubwa, wako na njia panda kubwa, lakini kuna vinjia panda vidogo vidogo.
Vidogo.
Sasa hivi vidogo vidogo ndo vinatumiwa sana kuliko kubwa.
Sawa.
Kwa nini? Kwa sababu kubwa, asilimia kubwa yanayopita ni magari.
Sawa.
Naona magari, baskeli, pikipiki, lakini waenda kwa miguu wanatumia sana hivi njia panda vidogo vidogo. Kuna watu wanaitaka kwamba hii ni shortcut ya karibu, ngoja nipitie hapa.
Eh.
Sasa lazima akipita unakuta vimepishana. Kwa nini?
Eh.
Kwa njia ya X hivi au msalaba, kingine kanaenda hivi, kingine kanaenda hivi.
Eh.
Sasa hapa katikati hapa ndipo tunafanya yale sasa matambiko.
Sawa.
Naona. Kwa hiyo nimefanya hivyo kwa muda mrefu sana mpaka baba kuja kuondoka pale. Tumekuja kuondokapo, manake kuna vitu ambavyo mimi binafsi nimevipata vingi.
Sawa.
Kwa kulikuwa kuna wakati naweza nikaota dawa fulani, na nyuma yangu nikawa na vijana wengi sana ambao wananitegemea. Naona kwa manake
Wanakutegemea kwa maana ya ni wagonjwa au na wao wanataka wajifunze.
yani manake kulingana na upeo nilionao, manake uwezo wa kushika mapema, sasa wakawa wananitegemea na wao sasa na mimi niwafundishe vitu vile.
Mm. Mm. Mm.
Kwa kuna wengine ambao walinishika urafiki kwa mfumo huo, naona hususa sana kulikuwa kuna wengi ambao walikuwa wanahitaji.
Sawa. Ndio.
Unajua vijana wengi sana huwa wanahitaji dawa ya mahusiano.
Wanawake.
Manake wanawake kwamba bana nataka binti fulani anikubali, nataka mwanamke fulani anikubali.
Mm.
Kuna wengine ambao ni wachovu wa kutongoza. Sasa kija huyo mwanako namwambia sawa, haina shida.
Mm.
Sasa cha kufanya wewe niletee kitu fulani.
Sawa.
Kwa kama utamwambia kuletee kuku au utamwambia kuletee fedha, unaona chochote kile unachoweza kumwambia, kile ambacho wewe umehitaji kufanyaje kifanyike.
Mm. Ndio.
Sasa maana yake anapomwambia hivyo, nampatia vidawa, anaenda anafanyaje? Anaoga, nampa masharti kwamba fanya 1 2 3, anaoga.
Mm.
Lakini nilikuwa nazo kama sikosei kama aina 4 au zinaweza zikafika 5, kwa sababu kulikuwa kuna ya kuoga,
Mm.
kulikuwa kuna ya kutumia kibatari. Kibatari kuna kitaa fulani, vile vitaa walivyokuwa wanatumia wazee wetu wa zamani, kibatari au koroboi, au koroboi, manake chini kuna mafuta alafu ka utambi fulani kana washa mwanga hivi.
Kibatari au koroboi, wengine wanaita koroboi. Mm. Waka.
Sasa kuna hiyo aina ya pili, manake ananyunyiza kwenye kile kitaa alafu anazungumza maneno fulani.
Sawa.
Kwa in short ni kwamba au amejua jina la baba yake na yule binti, alijua jina lake, alafu pia na yeye binafsi ajue jina la binti.
Sawa.
Kwa hiyo atakaposema fulani binti wa fulani, moyo wangu umetokea kupenda, akaanza kunena nena maneno pale ambayo ninayomuelekeza, kwa siwezi kuyakumbuka yote. Akinena pale, yule binti kula anakosa usingizi.
Mhm.
Akishakosa usingizi, manaka anawaza, anasema yani nikimpata fulani sasa hivi mambo yanaweza yakakaa vizuri.
Mm. Mhm.
Na huyu wakati anaendelea kuzungumza vile, na taa inaendelea kuwaka kule, yani ule mwanga wa taa unavyoendelea kufanya fanya hivi sasa unaendelea kuwaka, yule binti kule anasikia yani hamu ya kuonana na huyu ndugu.
Ndio. Okay.
Alafu baada ya hapo linamwijia tu ni kama wazo fulani kwamba mimi siwezi kuendelea kuvumilia hapa na wakati na shida nionane na fulani, naenda kwao.
Mhm.
Kwa yule binti anatoka, hata kama yupo anapoishi labda ni kilomita 3, kilomita 4 mpaka 5, atakuja tu.
Ataondoka.
Yani atakuja usiku ule ule, na anapofika anamgongea yule, kama ni dirishani, anamwambia fulani nimekuja.
Mm.
Sema umekuja, karibu sana. Anamfungulia, wanaingia ndani, wanafanya mambo ya zinaa.
Ndio.
Alafu baada ya hapo yule binti, yule kijana akishamaliza kufanya mambo ya zinaa na yule binti, kulikuwa kuna namna fulani inatakiwa amsindikize kidogo, aende kama hatua 30 hivi wakiwa naye, manake anatembea kama hatua 30. Baada ya kufika hapo atasita kijana, Alafu atampiga kwenye mgongo binti, atamwambia sasa wewe nenda.
Okay.
Unaona? Nenda, tutaonana wakati mwingine.
Aha.
Kwa yule binti nyumbani. Hiyo nimesema ni aina ya tatu, si ndio?
Eh. Mm.
Manake ya kwanza ni ya kuoga, ya pili ni aina ya pili hii ambayo tulikuwa tunazungumzia ya kikoroboi.
Mm.
Sasa ya tatu ni ya kutafuna.
Sawa.
Naona? Manake kulikuwa kuna kipande fulani cha mti, unaona kile kipande ni kichungu sana, lakini inakulazimu kitafune wewe ambaye unataka yule binti yule wakula akufanyaje?
Mm.
Akupende.
Sawa.
Sasa kile aina ya tatu ile unafanyaje?
Mm.
Pale unapo, yani yeye anakuwa anatembea navyo mfukoni tule tu vipande, huyu kijana akimpenda binti kwamba yule binti nimempenda.
Huyo kijana. Mhm. Mm.
Sasa anachokifanya wakati anatokea kule, si wanaonana hivi, manake wako njia moja, yule anatoka huku, huyu anatokea huku, manake si kuna ile mpishano kwamba kwa kuwa yule anatokea kule anakuja huku na huyu naye anatokea huku anaenda kule, si lazima kutakuwa kuna nini, kuna mpishano hivi.
Ndio. Mpishano. Mm.
Manake huyu atakuwa labda upande wa kushoto, huyu mwingine upande wa kulia, wanatembea.
Ukulia.
Sasa huyu kijana akishamuelewa yule binti, manake anaweka ule kale kipande cha kimti kile, yani kipande cha nanili, anakiweka kwenye meno, kwenye magigo meno ya mwishoni huku, hasa anakuwa anakitafuna.
Mm. Mm. Ndio.
Sasa akiwa anakitafuna, yeye anamkazia macho yule. Hiki ni kichungu, lakini ule uchungu unageuzwa kuwa upendo kwa yule anayekuja.
Mm. Ah, sawa. Mlengwa.
Mlengwa.
Mm.
Sasa huku wakati anatafuna, yule anakuja, manake kile kitu anapoendelea kukitafuna, huyu kadiri jinsi anavyosikia uchungu huku, ni kweli anasikia uchungu na inabidi ameze, lakini yule wa kule anasikia kupenda, yani vile mbaya, yani hawezi akampita.
Mm. Mm. Sawa.
Ile anataka kupishana, kaka samani, yani binti mwenyewe ndo anamwambia kaka samani, nimekufananisha.
Mm. Mm.
Nifananishe na nani? Kufananisha sana, nishawahi kukuona sehemu fulani. Si mimi bana.
Mm.
Wameshanisahau tena.
Ndio.
Unaona? Kwa pale pale huyu binti moyo wake unakuwa na shauku, wanaenda wanapiga wao. Sasa wao. Sasa kishatokea tu hapo anamwambia bana, siku nyingi sana natamani bana twende sasa sehemu fulani tukatulie tuzungumze.
Ndio.
Yani unamwambia mimi niko tayari tu, yani kwa kweli mimi moyo wangu umefurahi sana kukuona. Huku huyu anaendelea kufanyaje?
Kutafuna.
Kutafuna. Sasa huyu atajua ni kama jojo.
Sawa.
Unaona? Sasa baada ya hapo huyu kula nako kwenda sasa haendi sehemu nyingine tofauti na gesti. Kama atafaulu kwenda gesti, kule vijijini asilimia kubwa wanatumia vichaka.
Vichakani. Sawa.
Vichaka. Kwa hiyo anaenda anaangalia. Sasa yeye wakati anatembea huyu ajui anaenda wapi, ila yeye yule anaelewa, mmoja wapo anaelewa.
Mm.
Sasa anapeleka, wanaenda vichakani. Kwa hiyo akishaona sasa hapa hakuna watu ambao wanaweza akaona, anamwambia sasa tukae hapa tutulie. Baada ya hapo watafika hatua watafanya zinaa.
Okay.
Baada ya kuwa tu wamefanya zinaa, huyu atakitema kile kinini, kile kimti.
Mm.
Baada ya kukitema, huyu sasa anapata ufahamu, mimi naenda nyumbani sasa. Haya.
Asipokitema,
Yani asipotema ataendelea kukaa pale pale.
akitokea bahati mbaya amemeza.
Hawezi akameza, lazima ajilinde.
Ah, ikitokea amekimeza, si kidogo kidogo au?
Kenyewe ni kidogo. Sasa na maana kila anapoendelea kukitafuna kinakuwa kama vile kina upana upana kidogo. Maana kanapokuwa kamesinyaa ni kadogo, wakati unaendelea kukatafuna inakuwa kama jojo.
Mm. Eh.
Maanake jojo unapoweka nyingi mdomoni, unapotafuna zinatengeneza kitu ubapa ubapa fulani hivi na uduara.
Eh. Yeah. Sawa.
Wengine unakuta mpaka wanapuliza kama botilo tuna.
Yeah. Mm.
Kwaona yeye unamwambia ndugu yangu jilinde sana kufanyaje kukimeza.
Ikitokea amemeza nini kinatokea kwake?
Sasa ikitokea amemeza, manake huyu ndugu hawezi akaondoka mpaka tena aje, yani manake waambatane wote pamoja kuja kwako.
Mm. Mm.
Unaona?
Wakikuta na wewe umehama,
Na sasa na maana akikuta sasa
wakikuta mganga amehama au mganga amefariki, kwaje?
bahati mbaya sasa akikuta umekufa au umehama labda umeenda sehemu nyingine, alafu na yeye hana mawasiliano na wewe, manake sasa maisha yao yote yanakuwa ni ya hivyo.
Eh. Mm. Mm. Ah.
Yani sasa kila mahali watafatana wote, watafanya kwa sababu huyu umemfunga nini?
Mm.
Fahamu.
Ufahamu, sawa.
Yani wakati huu anakuwaza wewe tu, anayekuona.
Hana wazo lingine kwamba niliagizwa nyumbani, nilifanyaje. Manake hata kama mtakutana naye, mtasalimiana naye vizuri, ni utamwambia nenda nyumbani, atakwambia mimi bana niko na rafiki yangu, siwezi nikamwacha, labda tuambatane pamoja.
Sawa.
Ikitokea huyu amekubali kwenda, wataenda, atafanya kazi, atarudi, lakini hawezi wakatengana umbali.
Sawa.
Huyu akifata maji, manake wataambatana pamoja. Yani ni kama waliopendana kupitiliza.
Sawa.
Unaona kuna watu wanapendana kwa kweli, mtu anataka kuchukua hata ndoa, anamwambia basi ngoja nikusaidie usije ukaumia. Unaona sasa inakuwa kwa mfumo huo.
Sawa.
Unaona inakuwa kwa mfumo huo.
Ndio.
Kwa hiyo ndio vitu ambavyo tumevifanya, lakini pia ya nne sasa kulikuwa kuna vitawi vijani fulani hivi vijijini huwa vinapenda sana kuota, ukitembea kwenye nguo vinanasa.
Ndio. Sawa.
Kwenye nguo vinanasa. Sasa vinaponasa kwenye nguo,